Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanamke ambaye au mdada ambaye bwana aliweza kuingia kwenye gumzo juzi kati hapa baada ya kuwa amefanya interview na kusema kwamba yeye ndo aliyempaka makeup ALIKIBA. Na ile makeup ya ALIKIBA iliweza kukosolewa sana na watu, na huyu mdada akasema yeye alimpaka makusudi kwa sababu ALIKIBA alikuwa amemlipa pesa ndogo, unajua zile. Kwa hiyo maana yake kupitia kusema hivyo uongozi wa ALIKIBA ukawa umechukia hicho kitu kwamba bwana huyu mdada kujipromote kwamba yeye bwana ndo amempaka makeup ALIKIBA, kumbe hakumpaka yeye, ni mtu mwingine kabisa ambaye alimpaka. Lakini huyu mdada anasema eti ALIKIBA alimpa pesa ndogo, ni bahiri, ndo maana hakuweza kumpaka makeup vizuri, akampaka ovyo ovyo ili aweze kuaibika. Na anasema kwamba ni kweli baada ya kumpaka ovyo ovyo akatrendi, watu wengi wakamcheka. Ndo kitu ambacho nilikuwa nataka, ndo kitu ambacho nilikuwa napenda kiwe hivyo. Sasa baada ya uongozi wa ALIKIBA kuwa umesema kwamba utachukua hatua kali za kisheria kwa huyu mdada pamoja na media ambayo ilifanya naye interview, huyu mdada bwana amekuja na kuomba radhi kwa wananchi. Nadhani tumeshakuletea hiyo story. Sasa hapa Juma Lokole baada ya kuona huyu mdada kaomba radhi, naye bwana amekuja kuweka neno lake. By the way, huyu mdada yeye alisema ameomba radhi kwa kusema hivi.
Mashabiki wa ALIKIBA na Mtanzania yote ambaye ameguswa na kitu ambacho mimi niliongea, nataka kusema kwamba ni uongo. ALIKIBA sikumpaka makeup wala kunipa 20,000 wala sijai kuwa na ukaribu na ALIKIBA. Ni sieni hata yani kama namuona namuonaga hivi kwa mbali, lakini sijai kuwa na ukaribu na ALIKIBA. Nimemkosea, nimewakosea, naomba wanisamehe. Kakangu ALIKIBA, naomba unisamehe kwa nilichokifanya. Nimefanya aidha kwa kuto kufikiria mbele au kitakukosti vipi au kitakuharibia vipi, lakini yani neno kubwa tu ni msamaha. Naomba unisamehe, au utakuja ukasikia nikakuongelea kwa chochote au nikafanya kitu chochote cha tofauti ambacho kitamkwaza mtu mwingine yeyote yule, sio ALIKIBA tu, hata binadamu mwingine naye, kila mtu apende kukwazika. Kwa hiyo naomba unisamehe. Yani kupitia ile.
Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Juma Lokole akaja akaandika hapa kwamba shida kila mtu anautaka umaarufu, akaweka emoji za kucheka sana, kwamba tatizo ambalo lipo kwa binadamu ni kwamba kila mtu sasa hivi anautaka umaarufu. Huyu akaja akasema kwamba lakini mimi naamini ndio maana mzee wa utoaji akasema huyu jamaa hampendagi. Kila kitu kwake anachukulia serious. Yani asiyemjua huyu dada ni nani, asiyejua kama ile ilikuwa ni kama drama tu, ni nani huyo? Yakaja akasema kwamba umeandika nini we mzee? Anasema wewe haupo serious, kwamba wewe haupo serious ese, na uache drama zako. Mwingine akaja akasema Ali alisema wewe utamalizana na sisi, sio yeye, kenge wewe wa polini. Huyu akaja akasema kwamba lidada linataka umaarufu lakini halina nyota, maskini. Kila upepo anataka kutembelea nao, anabuma. Anasema kwamba anaishia kuomba msamaha kila siku, si bora hata tu atulie, auze mandazi apate hela ya kula, umaarufu wenyewe sasa du. Mwingine pia akaja akasema kwamba ALIKIBA hapendi ujinga. Mwingine akaja akasema sio, anasema sio umaharufu, ni umaarufu. Juma Lokole vipi? Wewe ni mkongomani nini? Kwa sababu kwamba huyu mbwa afungwe tena, tena kwamba afungwe tena, anazoea vibaya na hana hata pa kukaa, anaombagaombaga pa kulala kwa marafiki zake anaokutana nao huko Facebook. Mwingine akaja akasema kwamba pumbavu mshenzi wewe, mimi sikusamei, mbwa mmoja wewe. Mwingine akaja akasema uko uso wake sasa du. Mwingine akaja akasema kwamba chezea King Kiba wewe, anasema mtakufa bure, nendeni mkamuulize Issa Azam awape story au Baba Levo. Mwingine akaja akasema kwamba kiliwakutaga nini Issa Azam na Baba Levo. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba hapana, una ukaribu naye nyo wewe si una mdomo umekutana na saizi yako sasa, umekuwa mdogo kama Piriton. Akaja akasema kwamba huyu si huwa ni chizi, lione mishavu yake kama mnyau vile.
Yakaja akasema dada mpuzi sana huyu, tuachie ALIKIBA wetu. Mwingine akaja akasema kwamba umaarufu lazima unuke kama harufu yenyewe. Mwingine pia akaja akasema acha mtoke puani. Kwa sababu kwamba alimsemaga sana Angela huyu, akasema akamtoa mimba, sema Angela alikuwa hawezi kumtia kwenye sheria. Kwa sababu kwamba shida anapenda sana kiki huyu. Kwa sababu kwamba ukiwa maarufu unapata hela kwa haraka na madili yanakuja mengi sana. Uona muona Zuena mkorogo asivi kawa maarufu. Mwingine akaja akasema kwamba wangemtia ndani hata wiki na faini juu akaacha keki za kijinga. Mwingine akaja akasema ALIKIBA peleka Central huyo na hao online TV sukuma humo humo. Mazoea yamezidi na mawigi yake kama nyasi za Azam Complex. Yakaja akasema kwamba huyu si ndio aliyemchafua Angela, leo kaingia cha kike kwa mzee King Kiba. Na huyu akaza akasema kwamba huyu mdangaji mwenye wigi la kukacha anatumia jina gani hapa Instagram tukamvamie huko. Huyu akaja akasema kwamba huyu salimwaibishaga Angela Wakonde, leo anaongea nini? Hebu atupumzishe na sauti yake kama gari bovu. Maarufu anautaka kwa hali ya kuchafua watu. Ngoja nicheke mie. Kasa kwamba alafu hata sio wewe uliyempaka hiyo makeup. Wacha kutafuta umaarufu kupitia rafiki yangu. Maana yeye ndo alimpaka na akakataa kufanya interview. Yeah, inakuwaje unajileta wewe kama ndo uliyemfanyia ALIKIBA makeup? Mwingine akaja akasema kwamba kwani akafanya nini huyu mbwa? Mbwembwe zote zile mbona amenywea hivyo leo? Yakaja akasema mimi huwa nawashangaa sana, unakutana na binti anajirekodi anamchamba msanii alafu hajawahi hata kumuona, ili mradi tu aende mjini. Wamuulize Karima Story kashaga koma kufanya ujinga huo. Yalimkuta na mwenzie kwamba na mwenzie katibu ambaye ni Glad siku hizi kaamua awe mtoa msaada tu kwa jamii bas.